Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kuna usemi usemao mtoto ni taifa la kesho. Usemi huu unawashawishi baadhi ya wazazi na walezi Lydia Samuel, Eva Elias na Rosi Ambrosi kuja na mkakati kwa viongozi wa dini mkoani hapa kuwaomba misikitini na makanisani kuwa na madarasa ya kuwajenga kiroho watoto wao baada ya masomo ya shule.
Tuombe serikali mtusaidie sana kwa ajili ya viongozi wetu wa kiroho, wachungaji wetu na maaskofu na mashehe wote wasimame ili waweze kulea watoto wetu. Watoto wetu wakijengwa kwenye misingi bora, misingi ya malezi mazuri, ya kusimama katika mambo ya kiroho, ya kumjua Mungu, hawatotenda dhambi, hawatoiba, hawatokuwa majambazi, hawatokuwa vibaka. Lakini pia mabinti zetu hawatokuwa wazinzi, mabinti zetu hawatokuwa watoto ambao hawapendi shule, watapenda elimu kwa sababu wanamjua Mungu.
Mtoto akiwa na hofu ya Mungu atabadilika, ataogopa kutenda lililo baya kwa sababu ndani yake kuna hofu ya Mungu ambayo imewekwa na watumishi wa Mungu.
Watoto wanapopata neno la Mungu kuna faida sana kwa watoto, ili wasiwe vibaka, wasiwe majambazi.
Mchungaji Rashidi Hassani ni miongoni mwa viongozi wa dini katika kanisa la EAGT Kidatu Ipuli, manispaa ya Tabora. Mbali na wito huu, anaeleza jitihada zinazoendelea Jumamosi na Jumapili katika kuwajenga watoto kiroho kanisani kwake.
Tumetoa elimu hiyo kwa watoto kuanzia mwezi Januari mpaka leo. Tumetoa elimu mbalimbali ya maneno ya Mungu, kuishi na jamii vizuri, kuwa na maadili mazuri, lakini pia kupendana wao kwa wao. Kufanya hivi ni agizo la Mungu mwenyewe kwamba watoto wafundishwe neno la Mungu kwa usahihi, na sasa tumefanya hivyo. Mimi kama mchungaji pamoja na baraza la wazee na kanisa zima tumefanya hivyo, na tunaamini Mungu wa mbinguni ataendelea kutubariki. Tumewapa elimu pia ya kupanda miti ili kutunza mazingira.
Pia Mchungaji Rashidi akasisitiza wazazi na walezi, mbali na viongozi wa dini kuwajenga kiroho, nao wanao wajibu kutoa michango yao ya chakula mashuleni ili kuondoa msongo wa mawazo ya njaa kwa watoto wao.
Na sisi kama viongozi wa dini tumelipokea moja, kuwasapoti kuhakikisha chakula kinakuwepo shuleni na watoto wanakula vizuri, kwa sababu mtu ili asome vizuri lazima ale, ili mtu awe na afya njema lazima ale, tena ale chakula kilicho bora. Kwa hiyo sisi tunaliunga mkono hilo zoezi na Mungu alipe kibali, na sisi tutashirikiana nao na pia tutashirikiana na serikali.
Moja ya majukumu ya kanisa hili lililopo Kidatu, kata ya Mtendeni, manispaa ya Tabora, ni kila Jumamosi na Jumapili wanawafundisha watoto neno la Mungu na madhara ya dhambi. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.